Adam, bali mwanadamu alikuwa ape, gorila. Miaka ikapita, gorila akabadilika akawa zinga la babuni, yani yonda. Miaka ikapita, akabadilika uyonda akawa monkey, tumbili, akakatika mkia, baadaye ndo akaja akawa mtu.
Umeona gari? Tunatumia Alafu hiki ni kizito kaka.
Sasa niwaulize nyinyi, mmeenda vyuo vikuu, mulisoma hiyo ama hamkusoma?
Tumefunga na hii.
Mulisoma ama hamkusoma?
Sasa mimi natoa hiki
Sasa usidhani ni mjomba wangu ama ni mjomba wako ndo aliweka hiyo masomo hapo.
alafu
Hawa ndo wameweka hao, hawa ndo wameweka hayo masomo.
mimi niko na haja na haka. Hiki kitakata simu.
Wanasema we control everything you see, everything you learn and everything you hear.
Kitakata hii. Mimi niko na haja na haka.
Kila kitu unachotizama kiko under control ya devil worshippers, vyote. Huna ujanja. Vikundi hivi vya siri wana kikundi kimoja maarufu sana sasa hivi kinaitwa Freemason.
Miaka ikapita Unaona gari?
Akabadilika uyonda akawa monkey, tumbili, akakatika mkia, baadaye ndo akaja akawa mtu.
Tunatumia alafu hiki ni kizito kaka.
Sasa niwaulize nyinyi, mmeenda vyuo vikuu, mulisoma hiyo ama hamkusoma?
Tumefunga na hii.
Mulisoma ama hamkusoma?
Sasa mimi natoa hiki
Sasa usidhani ni mjomba wangu ama ni mjomba wako ndo aliweka hiyo masomo hapo.
alafu
Hawa ndo wameweka hao, hawa ndo wameweka hayo masomo.
mimi niko na haja na haka. Hiki kitakata simu.
Wanasema we control everything you see, everything you learn and everything you hear.
Kitakata hii. Mimi niko na haja na haka.
Kila kitu unachotizama kiko under control ya devil worshippers, vyote. Huna ujanja. Vikundi hivi vya siri wana kikundi kimoja maarufu sana sasa hivi kinaitwa Freemason. Mason ni mjenzi anayejenga nyumba kwa matofali, ndiye anayeitwa Mason. Kwa hiyo unaposema Freemason kwa Kiswahili, wajengaji wa jamii huru, jamii isiyoshika sheria ya minyororo ya Mwenyezi Mungu.
Meza iko pale by the way. Hiyo meza.
Wanaita yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu ni minyororo ya utumwa isiyofaa. Kwa hiyo wametengeneza chama hapa kinaitwa Freemason. Sasa hii Freemason ni kikundi cha siri cha wanamtandao unaotawala dunia, tena katika njia ile ya ushetani. Wanasema kwamba dunia ina nguvu mbili, Mwenyezi Mungu na shetani. Sasa wanaomwabudu Mungu wapo. Sasa huyu ibilisi atakosa naye wa kumwabudu Bwana. Kwa hivyo wakageuka wakaanza kumwabudu shetani, wakidai Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi ni mchoyo. Wakaanza kuabudu shetani, na ibada zao ni yale mambo yote yaliyoharamishwa kupitia manabii: zinaa, wizi, kula nyama za watu. Kuna sindano yao wanakudunga, hii ngozi inafura tu, ngozi yote ya mwili inafura, wanaitoa wanaichanganya kwenye maziwa. Kuna ile mashini yao ya kusagia inaitwa the Silicon Demonic Blender, inakaa kama papai, ina connected na stima, wanawasha kule, hiyo ngozi inasagwa na maziwa inakuwa uji, wanakwambia kunwa hii iko na vitamin A, C na D. Wako na system za kuweza kusafiri kwenda masafa ya mbali kwa muda mfupi sana bila kutumia ndege, meli wala gari. Ibada zao huwa mnaingia kwenye hall kubwa kama hii, hall kubwa kabisa kama hii, alafu walioingia wote mle ndani ni wanachama wa siri. Kisha nguo unaziacha mlangoni, nguo zote unaziacha mlangoni, yani unavua nguo, mnaingia uchi la mnyama hapo ndani, na hakuna mtu ataona ni jambo la aibu. Kila mtu atajua hili ni jambo la sawasawa tu, hakuna tatizo lolote, mambo poa tu hapo. Pale ndani ya hiyo hall kuna balbu ambazo nimeziona Mombasa mjini. Kuna balbu. Usiwahi kununua balbu yoyote tu. Kesho nitaleta hizo balbu hapa. Usiwahi nunua balbu yoyote kwa kuwa unaona inang'arang'ara, uende uweke nyumbani kwako, utaumia. Utaumia. Zile balbu, taa wakati umewasha huko ndani huko, macho yako yakitizama tu ile balbu namna hii, macho yako yakifika kwenye ile balbu, kunazalika energy fulani ya kumwattract jini kukuingia wewe. Hii balbu zimeelezwa katika kitabu kimoja kinaitwa The Demon Dictionary. Kesho pia nitakuja nacho, ukurasa wa 154.
Buku hili limeandikwa Uingereza mwaka wa 1777 wakati Marekani ikipata uhuru wake kutoka kwa mkoloni wake Mwingereza. Ndio hilo dude liliandikwa na bwana mmoja anaitwa Dr. Sander Livingstone, ndo ameandika hicho kitabu kinaitwa The Demon Dictionary. Wameandika mpaka na baadhi ya maumbile ya majini, wanakuambia ni jini fulani anakaa mlima fulani, nchi fulani. Ukitaka kuongea na yeye kwanza jipake mafuta haya, fanya hivi na hivi na hivi, wende saa kadhaa, siku kadhaa, ndo utamvuta, utaongea na yeye. Kila kitu kimo mle. Hii ni dini Satanism, satanic rituals, dini ya kumwabudu shetani, na makanisa yake yameanza kuongezeka sasa hivi duniani. Kanisa hili kazi yake ni kupeana nguvu kwa kila kitu. Kama wewe ni mchezaji soka, ukisign contract you have to sell your soul to the devil, alafu unapewa nguvu ya majini. Kama ni mfanyi biashara, una sign contract, unaapa you sell your soul to the devil, alafu unapewa pete za mvuto katika duka lako, katika biashara yako. Kwa hivyo watu watakuja kununua bidhaa, wataacha bidhaa kwa duka la mwenzio bora kuliko hizo zako, lakini watu watakuja kununua hizi zako, na watakuja watu na watakuja majini kwa sura za watu wanunue kwako.
Halo.
Bora wewe upewe pesa.
Halo.
Ukiwa mwanamuziki una sign contract, una sell your soul to the devil, unapewa power ya majini, either pete na vitu kama hizo.
Eh. Halo.
Ukisimama kwenye carnival ukitangaza tu kwamba mimi nitapiga show yangu mahali fulani, hata kama umetaka 5,000 mlangoni, watu watatoa pesa watakakozitoa, watauza mbuzi. Manake ukitangaza ile tangazo, kila litakayemfikia kwenye kichwa tayari anabadilikwa na nafsi, anasikia nguvu nyingine ambayo si yake ya kawaida inayomshawishi hata akauze mbuzi, lakini aje hapo alipe aingie. Huu ndio ukweli wa hali ya dunia inavyokwenda sasa hivi, tusidanganyane. Huu ndio ukweli wa hali ya dunia. Unaona makasisi wengi wanachukua nguvu kwa hapa, ndio utaona mtu akisimama anakwambia receive in the name of Jesus. Akikuota kule unaanguka chini pa, anakwambia Holy Spirit is on duty now. Ribashinterababoshinde, Roho wa Mungu anatenda kazi. Hata huyo Yesu mwenyewe ndio bingwa wa Roho Mtakatifu na hakuwahi kufanya vitu kama hivi. Yesu mwenyewe alikuwa anaongea maneno mawili tu, enenda mama, imani yako imekuponya, au enenda iwe kwako kama utakavyo. Hatukushuhudia hizi sarakasi tunaziona leo, toka toka, hii hatujashuhudia kwenye maandiko yoyote. Kwa kumalizia, niingie ama tuingie katika mada ya leo. Dini hii ndugu zangu, nimesema leo ni siku ya kwanza tu kama kujulisha tupo hapa, lakini mkutano utatangazwa rasmi kesho asubuhi mpaka saa 9. Kesho kutwa utatangazwa tena mpaka saa 9, ili mada hizi ziwafikie watu wote wajue mitendo. Hatujaongea kitu bado, takuja na faili hapa niwasomee kwa lugha ya Kimombo nikiwafasiria, ndio mtajua, utakosa usingizi, ndio utajua dunia Iblisi mahala alipopiga hatua, sio vile tunafikiria. Watu hawa ambao wanaabudu shetani tumesema wana vikundi vingi. Kuna kikundi kingine kinaitwa the Trilateral Commission. Trilateral Commission. Kuna kingine kinaitwa the Club of Rome. The Club of Rome. Kuna kingine kinaitwa Bilderberg Group. Bilderberg ndio hilo kundi la matajiri wote wa dunia, wanaabudu shetani pia ni wanachama. Bilionea wote wa dunia, society yao inaitwa Bilderberg. Walijenga hoteli yao ya kifahari kule Hague, Uholanzi mwaka wa 1952. Bilderberg, matajiri wote wako pale. Hivyo usichokijua wewe ni kwamba rais wa Marekani hachaguliwi na raia. Wacha nikwambie wewe, pengine hujaelewa nini kinaendelea. Rais wa Marekani hachaguliwi na raia. Rais wa Marekani anachaguliwa na Bilderberg. Raia wanawekwa tu wapige kura tu, kuambiwa ni demokrasi basi, lakini anayechagua rais wa Marekani ni Bilderberg Society.
Unaona wakati Bush akishindana na Al Gore, kompyuta zote zilizoko New York ilikuwa nampigia Al Gore, jawabu linakuja President Bush. Kwa nini? Mpaka raia wakaandamana, wakalala mabarabarani. Maana yake si kwamba electronic election mtu haezi iba kompyuta na binadamu. Binadamu ndo ametengeza kompyuta. Kwa hivyo huyu binadamu ana akili kuliko hiyo kompyuta. Unampigia kura Al Gore, jawabu linakuja Bush. Kwa hivyo wana vikundi vingi. Hiyo Bilderberg, hapo ndo utaona matajiri wote. Anderson Billig, kuna Myahudi amezaliwa kule Mexico, anaitwa Mr. Anderson Billig, ni bilionea wa dunia, naye yuko hapa Bilderberg, ndio mwenye kampuni ya Coca-Cola dunia nzima, ni ya kwake dunia nzima. Haya, niambieni nyinyi leo Wakenya mmekunywa Coca-Cola ngapi? Wakenya tumekunywa soda ya Coca-Cola ngapi? Bado Tanzania, maana kampuni iko huko Burundi, Rwanda, Namibia, Chad, Niger, Nigeria, Tunisia, sijui wapi, Sudan, dunia nzima. Leo wameingiza bilioni ngapi kupitia mauzo ya Coca tu? Hatujaenda kwa Fanta, hatujaenda kwa Fanta Bambucha, hatujaenda kwa Crest ambaye asili yake ni Kristo, bado huko tuko hapa kwa Coca-Cola tu. Kwa hivyo bilioni ngapi siku ya leo wao wameingiza? Ukienda kule Finland karibu na Russia, yuko Myahudi pale, naye yuko kwenye Bilderberg, anaitwa Nat Frederick Idestam, ni one of the billionaires in the world, na ndiye mwenye kampuni ya simu za mkononi zote zilizoandikwa Nokia Connecting People, zote ni zake dunia nzima. Leo wameuza Nokia ngapi leo? Na hiyo kampuni iko dunia nzima. Kwa hiyo wameingiza bilioni ngapi siku hii moja ya leo? Sasa unafikiria ndo hawa ni watu wa kuchezea? Ndo vile unaambia tu shetani ni mjinga, hana mamlaka, mwambie jirani yako shetani. Ndio hivi huyu ibilisi atakwenda kwa njia hii. Wacha nikwambie Mkenya mwenzangu, ibilisi ni kiumbe mwingine, injinia wa asili, na atakagi ujinga hata kidogo. Ukikaa mbaya na yeye, we unakula kisu. Ndio utaona kwenye ile kampuni ya Germany ya ule kijana anaitwa Rudolf Rudi Dassler. Kuna Rudolf Rudi Dassler na kuna Adolf Adi Dassler, wote ni Mayahudi ambao ni damu ya Namrud ibn Kanaani. Wako kule Bavarian province kule Germany, na Bavarian pia ilikuwa ni estate, ni mkoa wa kitajiri zama za Namrudha. Sasa walijenga Bavarian mpya huko Germany, inaitwa Bavarian province. Ndio hapo kunatengenezwa hiyo BMW, hiyo gari inaitwa BMW, inaundwa huo mkoa. Bado hapo kuna huyo Adolf Adi Dassler mwenye kampuni ya Adidas dunia nzima, naye ni Myahudi ambaye anaabudu shetani. Rudolf Rudi Dassler ndio mwenye kampuni ya Puma. Wote wanatoka hapo, wanaunda mavazi ya michezo, bado ni wanachama hapo. Alafu kuna ule anaitwa Bill Hewlett na Dave Packard. Hawa ni Mayahudi wawili, Bill Hewlett na Dave Packard ndio wenye hiyo kampuni inaitwa Nike. Never ignore kingdom of evil. Siwahi kucheza na utawala wa sheitani, tutakuchinja. Ndo ule upanga unakaa kama Nike. Yote hizi ni zao zote. Haya, utawapeleka wapi wewe? Kwa hivyo huyu jamaa ni mjanja, ana akili na anaitawala dunia. Ndio unaona dunia ameigawanya into 5 super states. Dunia imegawanywa mabara makuu matano kwa oda yake. Anataka kuitawala dunia kupitia mabara makuu matano, alafu sasa kutapatikana bara moja na state moja ambayo ndio itakuwa head of state ya hizi zote. Hiyo ni mada mrefu sana mpaka kesho. Sasa watu hawa kwa haraka haraka, tumesema leo ni siku yetu ya kwanza, wamejigawanya makundi makubwa matatu katika kuitawala hii dunia yote, matatu tu. Kundi la kwanza linaitwa the Freemasons Army.
Jeshi la wale ambao wanaabudu shetani, Freemasons Army. Iblisi ana wanajeshi wakali, wewe usisikie. Unafikiri kama mimi na wewe waoga kawa na kashata kwenye kibaraza, basi inshallah tutafanya Fatiha. Bwana Ali, bwana maulidi mbida, lakini tibunga suna bwana, usimie iko bwana. Woga yeye ana wanajeshi wakali wasiogopa kufa, wanajua kutumia kila aina ya bunduki, kila aina ya marisasi yote. Freemasons Army, na jeshi lake ni ule muungano wa nchi ambazo ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic. Muungano wa zile nchi ziko kaskazini mwa bahari ya Atlantic zinaitwa kwa kimombo North Atlantic Treaty Organization, yani kwa Kiswahili umoja wa kijeshi wa NATO. Kama umewahi kusikia kitu kama hiyo, hilo ndio jeshi lake hasa. Alafu kundi la pili ni business leaders, wafanyi biashara kama hao tuliowataja hao, wafanyi biashara wakina Thomas J. Watson, mabilionea wa dunia, mwenye kompyuta zote duniani zilizoandikwa IBM, International Business Machines, mwenyewe ni huyu Thomas J. Watson. Familia yake ndio inaitwa The Rothschild Family, familia ambayo ilikuwa super power wakati wa vita ya kwanza ya dunia Uingereza. Thomas J. Watson, kijana yao huyo aliyetoa $150 million kutengenezwa HIV AIDS hapa duniani, ni familia hiyo. Ukimwi ni ugonjwa wa kutengeza, the man-made virus. Si vile tunaambiwa ati ukimwi ni laana kutoka kwa Mungu. Hapana, ni ugonjwa wa kutengeneza, na aliyetengeneza ugonjwa huu ni Mayahudi wanaoiendesha serikali ya Marekani. Na bwana aliyetengeneza ugonjwa huu anaitwa Mr. Robert Gallo. Hebu nenda kwa Google kama simu yako iko na bundles, andika who is Mr. Robert Gallo, ndo the founder of HIV AIDS. Na anasema mimi nililazimishwa nitengeneze ugonjwa huu, lakini kabla nitengeneze niliunda dawa kwanza. Na ndio ilivyo hata kisayansi, huwezi tengeneza ugonjwa bila dawa kwanza. Saa hii ndio imesemekana dawa ya ukimwi imepatikana saa hii. Mwezi jana wametibu mgonjwa mmoja kupitia matibabu ya shida sana, maana ilikuwa ni kutoa ubongo wa mtu mwingine waeke ubongo wa mtu mwingine, lakini ule mtu akapoa ukimwi, akapoa na kansa aliyokuwa nayo. Wiki jana wakatibu mgonjwa wa pili kupitia njia hiyo hiyo. Sasa imesemekana wameshazindua dawa nyingine ambayo itamaliza ugonjwa huu kabisa bila kutolewa ubongo wala kufanya chochote. Sasa si ati dawa hakuna, dawa iko. Sema wana malengo ya African continent wafe, wabakie 50%, baadaye sasa ndo watakuja kuitoa hiyo dawa. Lakini hao waliofanya research miongoni mwao ni watu wao tu, lakini wamepata kupitia njia hii ya kutoa ubongo wa mtu mwingine, weka ubongo mwingine, kisha unapoa. Lakini ni kazi. Kwa hivyo vijana, msiseme dawa ishapatikana twende kazi. Vijana subirini, bado kazi kwanza. Maana kuna wengine hapa do wakisikia imepatikana tu na kwambia mzee tano na Fatuma mo barabara penda kata ana amani, ndio balaa kweli kweli. Inshallah. Kundi la tatu la mwisho linaitwa World Entertainment Industry. Kundi la waburudishaji, yani wanamuziki, wacheza sinema, mashindano ya urembo, mbio za magari, sijui zote ziko hapa World Entertainment Industry. Shirika hili ni lao. Makao makuu ni kule Hollywood State, Marekani. Hii nitakuja kuongea kesho mabalaa yake, lakini kwa siku ya leo nafikiri labda tukomee hapo, sababu muda unazidi kuyoyoma, ili tuingie katika vitabu vya Mungu, tuwajulishe watu kwamba Mungu ni wangapi? Mmoja tu, hakuna Mungu wawili. Kuna Mungu wawili. Watu wanaposema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, huku ni kujidanganya kwa peupe, si makosa yetu. Nakupa mfano uliokuwa hai tu. Juzi kulikuwa na Kibaki rais, Raila waziri mkuu, na angalia vile walikuwa wanatukanana, kila mtu anataka aoneshe ubingwa wake.
Je, Mungu akiwa wawili unafikiri Ukunda kutakalika hapa? Kenya nzima hakukaliki, dunia nzima hakukaliki kama Mungu atakuwa wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake, hana baba, hana mama, hana wazazi wala ndugu, hana, yuko peke yake, wala hatafuti msaada kwa yeyote. Lakini wale wanaodai kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja, hao ndo wameangamia. Lakini kwa dakika kidogo ni guse tu kitu kidogo tu, alafu nikaribisha Wagala, au sio? Kwa nini watu wanasema Yesu ndiyo Mungu jamani? Kwa nini? Mbona mnasahau Mungu aliyemtuma Yesu hapa ulimwenguni? Mpaka watu wanaimba bwana, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, ndundulidu ndulili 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 nduli. Hii yote hii inatokea wapi? Hii yote inatokea, imani hii imetoka. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa Isa ama Yesu hata siku moja, kwa sababu ukisema Mungu ujue ana sifa zake, ukisema Yesu ujue ana sifa zake. Sasa angalia, je, kuna utofauti baina ya Yesu na Mungu? Naomba tuangalie vitabu vya Mungu. Je, kuna mpasuko na mgawanyiko baina ya Yesu na Mungu ama wote ni kitu kimoja? Tutakuwa tunasoma sifa za Mungu na tunasoma sifa za Yesu, kisha tulinganishe ziko sawa au zinapingana. Zikipingana, we utaangalia uzito uko wapi, kisha ndio utajua Isa ndio Mungu ama Mungu ni mwingine. Fungua Qur'ani 2:255, kwanza tuanzie pale.
Qur'ani 2:255.
Naam, Mwenyezi Mungu anasema nini katika aya ile? Qur'ani 2:255. Chukua hii, peleka hii Sheikh. Peleka hii. Qur'ani 2:255. Watu wanadai Isa ndio Mungu mwenyewe. Yaani sio tunaangalia, tunasheka, tunashangaa. Na watu wameyakinisha yeye ndio Mungu. Nimekukimbilia wewe Yesu, nipe nguvu kwa njia zangu. Nimekuinulia macho juu, Yesu nipe uvu. Unamuomba nani wewe? Na yule Mungu aliyemtuma Yesu ataabudiwa na nani? 2:255.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu hakuna mola, Allahu la ilaha illa huwa. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Allah ndiye mwenye uhai wa maisha, kila kitu dunia hii.
msimamia kila jambo,
Mwenyezi Mungu ndiye anayesimamia kila jambo katika ardhi hii.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Sikiliza, Mungu wa kweli ambaye Waislamu wanamlilia na kumwabudu, kusinzia hakumshiki wala kulala. Huyo ndio Mungu wa kweli. Hata uwe nani, ukijiita Mungu lazima utalala tu. Hata Firauni alikuwa analala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wa kweli halali wala asinzii. Sasa ukiambiwa Yesu ni Mungu, lazima kwanza ujiulize, ni Mungu ndiyo. Je, alikuwa analala? Kama alikuwa halali sawa, yeye atakuwa Mungu. Lakini kama Yesu alikuwa analala, hawezi kuwa Mungu. Sasa fungua kitabu cha Mathayo 8:23, tuangalie Yesu alikuwa anaporota usingizi ama alikuwa halali.
Mathayo 8:23 inasema hivi: akapanda chomboni,
Naam. Huyu ni Yesu mwenyewe. Sasa akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wale 12 wale wakina Petro, Yohana wakamfuata Yesu. Naam.
Kukawa na msuko msuko mkuu baharini,
Bahari ikachafuka, mawimbi ni mengi,
hata chombo kafunikizwa na mawimbi.
Jahazi ikafinikwa na mawimbi ya bahari. Naam.
Naye
Naye Yesu, naam,
Yesu alikuwa amelala usingizi.
usingizi. Alikuwa mle ndani amelala usingizi. Hebu endelea kidogo, endelea.
Inazidi kusema wanafunzi wake
Naam. Wanafunzi wake wale 12 sasa wakamwendea,
wakamwendea, wakamwamsha wakisema,
wakamwamsha wakisema,
Bwana, Bwana,
Bwana wewe, Wewe Yesu, wewe hapa,
tuokoe,
hebu amka tuokoe bwana.
tunaangamia.
Yaani sisi tunakufa alafu Mungu wewe umelala bwana. Namna gani Mungu amka? Amka, si tunaangamia. Mungu wewe vipi? Huoni hizi zilzala? Jahazi yenyewe inaingia maji kama tukienda Pemba, hii inaingia maji.
Akawaambia
Sasa haiwezekani Mungu ati analala mpaka anakuja kuamshwa na viumbe wake. Wewe uone ni kichekesho hicho? Haya ni Mungu wa vipi anayelala mpaka aamshwe na viumbe wake? Sifa ya pili ya Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa, naomba unifungulie Qur'ani 50:38.
50:38.
Qur'ani al-Majid 50:38.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, 38. Sikiza kwa makini, taratibu, elewa kwanza, ndo mtu akisema Yesu si Mungu usimkasirikie tu.
50:38, kitabu cha Qur'an.
Kenya ni nchi ya amani, haitakiwi vita vya aina yoyote, lakini usikasirike, maana kuna wengine wana hasira kweli kweli. 50:38 inasemaje?
Na tumeviumba mbingu na ardhi
Na tumeziumba mbingu na ardhi
na vilivyomo kati yao katika nyakati sita,
na vilivyomo kati yao katika nyakati sita.
wala
Mwenyezi Mungu anasema wala
haikutugusa machofu.
Mwenyezi Mungu hakuwahi kuchoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki, hawezi kuchoka. Na maneno haya bibi ya Qur'ani yako pia ndani ya Biblia. Fungua kitabu cha Isaya 40:28, aya kama hii hii lakini ndani ya Biblia. 40:28 Isaya,
40:28 Isaya
the same na hii kabisa, haina tofauti yoyote. 28.
40:28.
Fanya haraka haraka maswali yake.
Je, wewe hukujua, hukusikia?
Je, wewe hukujua? Hamjasikia?
Yeye Mungu wa milele,
Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa milele,
yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia,
Bwana aliyeumba mianzo na miisho yote ya dunia.
hazimii
Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazimii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki, na hekima zake huwezi kusema akili.
wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki. Biblia na Qur'ani zinakubaliana. Hiyo ndio sifa ya Mungu wa kweli ambaye hata Waislamu wanamwabudu. Ina maana ukimpata anayechoka basi sio Mungu. Hata akiitwa Mungu ni pesa na nguvu mnapoteza bure, lakini hampati chochote siku hiyo. Je, Yesu anayedaiwa kuwa Mungu alikuwa anachoka? Kama alikuwa hachoki atakuwa Mungu, lakini kama alichoka hawezi kuwa Mungu. Fungua sasa Yohana 4:6. 4:6 inasemaje?
Yohana Mtakatifu 4:6.
4 mstari wa 6.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Na hapo safi kabisa.
Basi
Basi Yesu mwenyewe
Yesu kwa sababu amechoka
kwa sababu amechoka kwa ile safari aliyotembea nayo,
kwa safari yake, Bwana Yesu akaketi hivi hivi
wapi hapo aliketi vivi hivi wapi?
kisimani.
Atafute maji angalau anywe. Haiwezekani. Yesu alichoka, Mungu hachoki, kisha tuambie Yesu ni Mungu. Mzee, angalia sawa sawa bwana, angalia sawa sawa wewe, usipelekwe pelekwe hivi hivi tu, soma mwenyewe maandiko yaelewe. Sifa nyingine ya Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa, kwa sababu ya muda na wakati, nifungulie 1:18 Yohana.
1:18 Yohana
1:18 Yohana, sifa ya Mungu wa Waislamu.
1:18, kitabu cha Yohana.
Inasemaje baba?
Inasema hivi 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Naam. 1:18. Hakuna mtu basi, na huo ndio ukweli. Kuna mtu aliyewahi muona Mungu? Mungu haonekani. Sasa ukituambia Yesu ni Mungu, kwani Yesu hajawahi kuonekana? Kama hajawahi kuonekana, haya ni Mungu. Lakini kama alionekana, fungua Yohana 1:41, aya yangu ya mwisho hiyo.
1:41. Huyo akamwona kwanza Simeoni,
Akamwona kwanza Simeoni
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi,
mwenyewe. Naam. Akamwambia, sisi tumemwona Masihi.
maana yake Kristo.
Naam. Kwa hiyo Yesu alionekana, tena hakuonekana na mtu mmoja, na wengi. Tumemuona Masihi, na kule Mungu haonekani. Wewe utatuambiaje Yesu ni Mungu? Tukuelewe rafiki yangu. Mbona hii mambo mnapeleka peleka hivi? Mara alikufa msalabani, kazikwa kaburini. Sasa Mungu unaweza muua tena?